Kazi acha nifanye nalotaka, kwa sababu nimeamua kudanga, acha nidange.
Maisha yangu kilo 2, vipi kuhusu uko kwenu? Toko wangu kanda mbili, au niwe mtumwa kwenu?
Boss, ngoja nitumie pesa yangu mpaka sasa hivi.
Sijakutumia kwa sababu nitaka tuonane kwanza. Nina mazungumzo na wewe.
Sawa, nakusikiliza. Mazungumzo gani?
Nahitaji tutoke hapa, sio mahali sahihi pa kuongea.
Leo nataka kutoka na mimi?
Hey.
Alafu nyinyi mbona mmenifanya kama chimbo la mgodi? Yaani kila sehemu mnayojisikia kutega kamba mnatega tu. Kwa nataka nao kanikomeshe.
Hapana.
Eh?
Hapana, ila nimepata sifa zako kuwa upo vizuri sana. Kwa hiyo nilihitaji tutoke na mimi, nitakulipa mara nne ya mshahara wako, usijali.
Hivi unafikiri kwamba sijui kinachoendelea? Mimi najua kila kitu. Hii kampuni yenu inauza vitu cha na video zangu zimeshauzika sana. Kwa hiyo msinifanye kama kitoweo. Ipo siku nitafanya maamuzi, nitaacha hii kazi na hiyo mikataba yenu hamtaweza kunifunga. Sina nielewa. Kwa hiyo kuambia mbosi wako kuwa asinizoe kama hivi. Maisha yangu nayajua mwenyewe. So please, sihitaji kitu kwa sasa hivi.
Usitumie hasira wakati una shida. Hii kazi inakusaidia kukidhi mahitaji yako. Huwezi ukapata kazi inayoingiza hela kirahisi hivi zaidi ya hiyo unayoifanya. Kwa hiyo usitumie hasira.
Sawa, tunaweza kuonana au kukutana, lakini sio ambayo utahitaji mimi. Yaani kama ni guest, nitachagua mimi ni guest gani tutakutana, lakini sio kwapo wala sio guest unayojua wewe, kwa sababu mnapata faida kupitia mimi, na hicho kitu kwa vile sikihitaji. Utanitumia pesa yangu, sawa?
Hongera sana. Kikweli umenifurahisha sana na sikutegemea kama ungefanya kazi kwa haraka namna hiyo. Na kuonesha kwamba umenifurahisha, kuna pesa kidogo nimekutumia kwenye akaunti yako kama milioni 7 hivi.
Jamani, asante bosi, asante sana, nimefurahi, nimefurahi sana. Lakini makubaliano yetu ni video 10. Nadhani baada ya kukupa video zako 10, mimi nilikuwa nahitaji niendelee na mahusiano na yule kijana.
Okay, sawa. Ila kumbuka kwanza ni lazima umalize kazi yangu kwanza. Baada ya hapo unaweza ukaendelea na mambo yako.
Bosi, naomba unihakikishie kwamba hizo video hazitatazamwa hapa nchini Kongo.
Kwa hilo nikutoe shaka. Video zetu zitaonekana Brazili, Amerika huko na nchi zingine zingine za Ulaya huko, lakini sio hapa nchini kwetu.
Nimefurahi sana bosi.
Maisha yangu kilo mbili, vipi kuhusu
Halo. Vipi shogangu? Mimi nami saizi nimepata kazi ila nafanya kazi jioni narudi. Jioni narudi, nikirudi tu nyumbani nakutafuta. Aya, sawa, baadaye. Aya. Kaka. Safi za saizi.
Safi vipi? Naendeleaje?
Salama, namshukuru Mungu akijambo.
Okay. Dawa umempatia?
Ishampa dawa. Ila kaka, mi kuna jambo nilikuwa nataka nikushauri. Kaka, mi kuna kitu nataka nikwambie.
Kwani tusimpeleke mdogo wako kwa wataalamu ili tujue anasumbuliwa na nini?
Ni kweli ni wazo zuri, lakini mdogo wangu hau mgonjwa kutibiwa kwa wataalamu. Mdogo wangu ana mgonjwa ambao kutibika hospitalini, kwa hiyo sitaweza kumpeleka kwa wataalamu. Hivyo ndio maana napambana ili mradi tu nipate pesa kumtibia, kwa sababu daktari amesema inabidi akatibiwe India.
Sasa hali atakaa naye mpaka lini? Mtu haongei, kulishwa kwenye ni mlishe kweli kaka? Tunaweza tukahangaika sehemu tofauti tofauti, leo kwa mtaalamu huyu, kesho kwa mtaalamu huyu, kesho kutwa kwa mtaalamu huyu, huenda atapata matibabu sahihi.
Labda ingekuwa naumwa hata ukichaa, ningesema afadhali, lakini ugonjwa ambao ameumwa ghafla, na ndio maana daktari ameniambia kwamba nitafute pesa ili nimtibie. Bila kwenda India hawezi kutibiwa.
Haya, sawa.
Kwa hiyo chakula niandalie na mimi?
Eh, kiko tayari. Nishanda.
Sawa.
Haya, sawa.
Kiza niti jina langu wananiita mdangaji, eti ndiyo kazi yangu.
Nimekuja kukusikiliza, huenda unaweza ukanishawishi nikafanya huo mpango, lakini nataka unipatie mwongozo mzima, kwa sababu naweza nikajikuta niingia kwenye matatizo zaidi, kwa sababu ile ni biashara haramu.
Safi sana. Na upo kwenye point sasa. Iko hivi, ukikubali tukishuti hizo video tunafungua kampuni yetu. Na kitu kingine, unapendekeza kampuni yetu tukifungua itwe jina gani?
Kupendekeza jina sio tatizo, lakini ujue ni biashara haramu. Unajua mpaka najiuliza tunawezaje kufanikisha, eh? Kwa sababu yani nachanganyikiwa kwa hili jambo, ndio maana nimechukua muda kufikiria. Sawa, na kwenye jina ningependekeza kampuni yetu tuite Free Life, yani maisha huru.
Usijali kwa hilo, niachie mimi. Afu kitu kingine, ujue kwamba mimi nina hisia na wewe sana na nakupenda pia.
Tunafanya kazi au tunafanya mapenzi?
Ah, kumbuka na mimi ni binadamu, nina hisia.
Kwa nataka nini?
Nataka mapenzi.
Sawa, twende chumbani. Twende chumbani. Twende.
Kiza niti jina langu wananiita mdangaji, eti ndiyo kazi yangu wananiita mdangaji. Sikiza niti jina langu wananiita mdangaji, eti ndiyo kazi yangu wananiita mdangaji. Oh, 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 oh.
Kwa nini umeleta kwenye mazingira haya? Ona sio rafiki kabisa.
Haya mazingira kwangu ni rafiki, kwa sababu ndo mazingira salama kwangu.
Samahani, naweza kusikiliza afu nikaondoka?
Ile siku mmekuja vijana wawili, nilikuelewa wewe uko vizuri, na ningependa tuende nyumbani kwangu au guest.
Sikiza dadangu, kwenda kwako au guest ambao nataka wewe itakuwa ni uongo, kwa sababu sipaamini kabisa. Labda angalau chagua sehemu ambayo ni sahihi, na sehemu sahihi ni ofisini kwetu, la sivyo nitafute guest ambayo najiamini ili tuweze kwenda, lakini sio kuchagua sehemu ambayo najua wewe.
Kwa nini?
Ni kwa sababu tu ni sehemu salama kwangu, kila kujichagulia mtu sio sehemu salama kwangu. Kwa hiyo Makomba, kama hicho ndio kumenitia, basi haitawezekana. Ukiwa tayari itapata FC.
Halo, huyu mtu anaonekana hahitaji kwenda nyumbani kwangu au guest. Okay, sawa.
Vipi, mbona wenzangu hawapo leo?
Niliwaambia usifike leo.
Kwa nini sasa?
Bado nina mazungumzo na wewe.
Ina maana bado unang'ang'ania?
Mm. Sikia nikwambie, kubali tucheze video mimi na wewe. Itatoka, najua masoko jinsi yanavyopatikana. Tatafuta soko na nitaiuza. Bei yake ni milioni 30. Tutagawana nusu kwa nusu.
Milioni 30? Hapana.
Upo tayari uendelee kudanga kila siku kwa kiasi kidogo cha pesa?
Mbona kama mnanikomesha sasa?
Milioni 15 ni pesa nyingi. Unakuwa ushadanga na watu wangapi hapo? Lakini unaipata kwa mara moja. Mtageuka mabosi zangu. Hawatojua chochote kinachoendelea kati yetu. Nitaiuza kisiri kwa sababu najua masoko yalipo.
Milioni 30. Ina maana mnapata pesa nyingi kupitia mimi.
Achana na yaliyopita. Hapa tunafanya biashara mimi na wewe. Tena hatutoenda popote. Kamera ziko sehemu zote. Tutaanzia hapa mpaka chumbani.
Kwa inamaanisha kwamba na hii nyumba ina kamera?
Usijaji sana kuhusu hilo. Angalia biashara. Ila hapa tulipo video inachukuliwa ni kamera ni masaa 24 na ziko kila kona.
Sawa, nimekubali. Kwa hiyo video inaanzia hapa hapa.
Yes.
Lakini mie unajua mna masiala sana, ila ngoja kama ni milioni 15, acha nikuoneshe video inavyotengenezwa sasa. Hii kazi acha nifanye nalotaka, kwa sababu nimeamua kudanga, acha nidange.
Hivi unatambua kwamba Maplan TV imetoa fursa kwa watu wenye vipaji?
Hata wewe kama una kipaji cha kuigiza, tunakukaribisha kwa ajili ya kujiunga na sisi. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0621 96 68 80. Karibuni sana.
Maisha yangu kilo mbili, vipi kuhusu kwenu? Toko wangu kanda mbili, au niwe mtumwa kwenu? Nishakongoroka mwili kusaka vya ufunguni, zile papatu papatu, ona misizioni. Sikiza niti jina langu wananiita mdangaji, eti ndiyo kazi yangu wananiita mdangaji. Sikiza niti jina langu wananiita mdangaji, eti ndiyo kazi yangu wananiita mdangaji. Oh, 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 oh. So kwamba minapenda ila ndo basi tu, so kwamba minapenda, so kwamba minapenda ila ndo basi tu, so kwamba minapenda.